Inakupa picha gani kwenye muziki wako kwa sababu ndio mara ya kwanza?
Inanipa picha kubwa sana kwa sababu sio kitu kidogo. Sio kila mtu anaweza kupata nafasi ya kuwepo kwenye tuzo. Yaani kuna kuwania category zaidi ya moja. Sio unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi ni baraka. Ndio maana unaona nimefika hapa, nimekuja kushiriki na wasanii wenzangu. Sasa mwakani pia unaweza ukapata ili uongeze jitihada.
Kulikuwa na comment nyingi sana kwa baadhi ya wasanii wenzako, wengine walikuwa na diss hizi tuzo na wengine walijiengua, na moja kati ya diss ambayo pia I think umemention kidogo hapo jina la Baba Levo.
Baba Levo.
Baba Levo alikuwa appreciate kabisa wewe kuwa nominees kwenye hizi tuzo. Ulikuwa unaichukuliaje Baba Levo kuongea vitu?
Baba Levo ni muongeaji. Baba Levo ni cha kwanza ni rafiki yangu. Kwa hiyo hata utani wangu mimi na yeye sio utani ambao ni serious sana ambao tunaweza kama tunagombana kwamba ni no. Ni watu ambao kwanza tukikutana tu wenyewe tunapenda kutaniana. Kwa hiyo mimi najua alikuwa ananitania na mimi pia nilimtania kama mliona. So sisi ni watu ni kama utani wa Billnass na Idris. Kwa kama yeye Baba Levo hakuona mimi sistahili kuwa kwenye tuzo, yeye ndo kaona. Ila kuna watu pia ambao wanaona kwamba mimi nastahili kuwepo. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuongea. Huwezi yani hata kama anakutania mwacha akutanie yeye anayotaka yeye kukutania. Umenielewa?
Ulikuwa unaichukuliaje ile aliingiza mpaka utani ambao pia sometimes kama ulikuwa na ukakasi kidogo, alidisi mpaka mambo ya mzazi mwenzako ambaye ni Tunda.
Mimi sikuona.
Alipost kwenye Instagram yake.
Fuatilia sikuona.
Okay, sawa. Speaking about hili, tuambie, mmekuwa sometimes mnatuchanganya kidogo mahusiano yako wewe na mzazi mwenzako Tunda. Lakini pia siku ya birthday yako tuliona Tunda amekupost, lakini kabla hapo aliwahi kupost Insta story, aliulizwa kama bado upo kwenye mahusiano na WHOZU, akasema sipo kwenye mahusiano na WHOZU. Then baada ya siku hiyo kwenye birthday yako akakupost. Kwa nini mnatuchanganya kiasi kikubwa?
Tunapenda kuwachangana kwa sababu tukijisikia kutrendi tunaamua kuachana.
Na mkitaka kutrendi ndio mnaachana.
Si wenyewe tunaamua tu bwana, wewe kula 100 mimi ni 50. Tukijisikia kutrend. Lakini tukijisikia kurudiana tunarudiana. Sasa hivi tuko sawa. Mahusiano yetu yako sawa kabisa. Yule ni mama Lola, mimi ni baba Lola na anaangalia tuzo sasa hivi. Kwa hiyo nikishinda naye atakuwa anashangilia kule nyumbani. Kwa hiyo angekuwepo lakini sasa hatujataka kutrend.
Tulitegemea angekuwepo hapa.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Tungekuwa tumeachana hapo sasa hivi. We are okay. Tukijisikia kutrend tunaachana tena, sisi ni kawaida yetu. Ila haziwezi kupita siku 90. Lazima tu tumerudiana.
Ah, okay.
Yeah, ipo gio. Wacha ongeaga Fred.
Kwa hiyo unaamini katika kiki ndo unaweza kutrend?
Kuna swali lingine ama swali yameisha? Kwani niwaambie ni kiki? Nimekwambia kutrend, kutrend na kiki ni vitu tofauti. Sisi tunataka tu trend, tuna dance. Ndio maana unanioje hapa.
Ndio.
Hiyo sio kiki.
Hivi karibuni tumeona pia moja kati ya clip ambayo inaonekana kama ulikuwa unambembeleza mtoto, umejifunga kanga ya mtoto. Watu wakaanza
Njaribu kupata experience.
kusema kwamba WHOZU hana familia yake.
Ya mzito tena zaidi.
Ah, okay. Kumbe tayari tena.
Kwa hiyo mimi sielewi, mimi nachapa.
Exclusive.
Nimewapa exclusive, naona mmeniwekea mic nyingi.
Ah, kumbe tayari tena.
Tunda ni mjamzito na ni mtoto wa kiume. Naomba niende kwenye tuzo na nimevalishwa na
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.